Nimefurahishwa na lile bango lile, na najua mheshimiwa mbunge ndio kaniwekea lile bango. Anasema Kilosa hatukudai, umetekeleza yote uliyotuahidi, lakini bado kuna maombi kanipa. Sasa pamoja na kwamba hamnidai, kazi yetu kama serikali ni kuondoa changamoto za wananchi, na niwaahidi tunakwenda kuziondoa kila hali inaporuhusu. Ndugu zangu, manufaa ya daraja hili siwezi kuyasema sana, lakini ninalotaka kusema mimi, daraja hili limesaidia kutuunganisha wananchi kama Shehe alivyosema, lakini kurahisisha upatikanaji wa huduma za jamii. Hilo nalo ni kubwa sana. Lakini najua sana kwamba wananchi wa Kilosa ni wakulima wazuri na mnavuna vizuri mno. Sasa daraja hili badala ya kutumia pikipiki kuvusha mazao kama mlivyokuwa mkifanya, sasa magari makubwa yanayochukua mazao kwa wingi yatakuwa yanapita kwenye daraja hili na biashara itakwenda kunawiri. Sasa niwaombe sana, fanyeni shughuli zenu kwenye mto, lakini msiharibu mazingira. Tusije tukaona wananchi wanakwenda kuchimba mchanga chini ya daraja lile. Wamefanya matumizi mazuri sana ya fedha kwenye daraja hili, na kumebakia fedha kama bilioni 1 milioni 200 ambao tunakwenda kuunganisha sasa barabara inayotoka hapo ng'ambo ya daraja mpaka Kikuyu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.